Bwana awe nanyi. Somo katika Injili takatifu ilivyoandikwa na Luka. Zilipotimia siku za kutakasika kwao kama ilivyo Torati ya Musa, wazee wa Yesu walikwenda naye hata Yerusalemu wamweke kwa Bwana kama ilivyoandikwa katika sheria ya Bwana, kila mtoto mwanamume aliyekifungua mimba wa mamaye ataitwa mtakatifu wa Bwana. Wakatoe na sadaka kama ilivyonenwa katika sheria ya Bwana, huwa wawili au makinda ya njiwa wawili. Na tazama, pale Yerusalemu palikuwa na mtu jina lake Simeon, naye ni mtu mwenye haki mcha Mungu, akitarajia faraja ya Israeli. Na Roho Mtakatifu alikuwa juu yake. Naye alikuwa ameonywa na Roho Mtakatifu ya kwamba hataona mauti kabla ya kumwona Kristo wa Bwana. Basi akaja hekaluni ameongozwa na Roho, na wale wazazi walipomleta mtoto Yesu ndani ili wamfanyie kama ilivyo desturi ya sheria, yeye mwenyewe alimpokea mikononi mwake, akamshukuru Mungu akisema, "Sasa Bwana, wamruhusu mtumishi wako kwa amani kama ulivyosema, kwa kuwa macho yangu yameuona wokovu wako uliouweka tayari machoni pa watu wote, nuru ya kuwa mwangaza wa mataifa na kuwa utukufu wa watu wako Israeli." Na babaye na mamaye walikuwa wakiyastaajabia hayo yaliyonenwa juu yake. Simeoni akawabariki, akamwambia Mariamu mama yake, "Tazama, huyu amewekwa kwa kuanguka na kuinuka wengi walio katika Israeli, na kuwa ishara itakayonenewa. Nawe mwenyewe upanga utaingia moyoni mwako, ili yafunuliwe mawazo ya mioyo mingi." Palikuwa na nabii mke jina lake Ana binti Fanueli wa kabila ya Asheri, na umri wake ulikuwa miaka mingi. Alikuwa amekaa na mume miaka 7 baada ya uwanawali wake, naye ni mjane wa miaka 84. Haondoki ila huabudu usiku na mchana kwa kufunga na kuomba. Huyu alitokea saa ile ile akamshukuru Mungu na wote waliokuwa wakiutarajia ukombozi katika Yerusalemu, akawatolea habari zake. Basi walipokwisha yatimiza yote kama ilivyoagizwa katika sheria ya Bwana, walirejea Galilaya mpaka mjini kwao Nazareth. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Neno la Bwana. Yule mtoto akakua, akaongezeka nguvu, amejaa hekima na neema ya Mungu ilikuwa juu yake. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Ndugu zangu wapendwa, kama nilivyosema mwanzo wa ibada, siku ya leo kanisa lote ulimwenguni linasherekea sikukuu ya kutolewa Bwana hekaluni. Kwa desturi, siku hii ya kutolewa Bwana hekaluni ni sikukuu, ni siku ambayo watawa wote ulimwenguni wanakumbuka wajibu wao. Katika jimbo letu kuu la Dar es Salaam, watawa wote jana walikusanyika Msimbazi Center kwa ajili ya kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa baraka na neema ambazo Mwenyezi Mungu ametujalia kadiri ya karama mbalimbali tulizo nazo katika mashirika yetu, ili tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa uadilifu, tuendelee kumtumikia Mwenyezi Mungu kwa moyo. Lakini vile vile ni wajibu wa kila mbatizwa ambao sisi sote tunashiriki katika ukuhani wa Kristo, tunashiriki katika ufalme wa Kristo, tunashiriki katika nguvu za Kristo, kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mema ambayo anatujalia katika maisha yetu. Hivyo siku ya leo tunaposherehekea sherehe hii, tukumbuke kwamba Kristo ni mwanga wetu, ni mwanga unaotuangazia katika maisha yetu, ni mwanga ambao unatumulikia katika safari yetu tunayoifanya hapa duniani. Hatimaye tutakapomaliza hija yetu ya hapa duniani tuweze kukutana naye Mungu kule ambako tumeandaliwa makao ya milele. Katika somo la kwanza ambalo tumelisikia linalotoka katika kitabu cha Nabii Malaki sura ile ya 3 mstari ule wa kwanza hadi wa 4, Malaki anatuambia, angalieni na mtuma mjumbe wangu, naye ataitengeneza njia mbele yangu, naye Bwana atamtafuta, atalijilia hekalu lake. Mjumbe huyu ambaye Malaki anamzungumzia ni mjumbe ambaye katika Agano Jipya ni Yohana Mbatizaji, ambaye kuja kwake alisema, mimi ni sauti tu iliayo nyikani, itengenezeni njia ya Bwana, yanyosheni mapito yake. Na sisi tuliandaa njia namna gani ili tuweze kumpokea Bwana? Tuliandaa njia katika mioyo yetu, tulimtayarishia Bwana makao katika maisha yetu, katika mioyo yetu. Na tunapomfungulia Mungu mioyo yetu na kumruhusu yeye atawale maisha yetu, maisha yetu yanakuwa na amani, maisha yetu yanakuwa na furaha. Na somo la pili ambalo tumelisikia linalotoka katika waraka kwa Waebrania, maandiko yanatuambia hivyo ilimpasa kufananishwa na ndugu zake katika mambo yote, apate kuwa kuhani mkuu mwenye rehema, mwaminifu katika mambo ya Mungu, ili afanye suluhu ya dhambi za watu wake. Huyu ni Kristo ambaye siku ya leo tunamsherekea. Huyu ni Kristo ambaye siku ya leo wazazi wake wamemtolea hekaluni. Yeye alikuja hapa duniani ili sisi tuwe na uzima na tuwe na uzima tele. Alikuja ili kutuonyesha njia. Yeye anasema, mimi ndimi njia, ukweli na uzima. Mtu haji kwa Baba ila kwa njia ya mimi. Tukimfuata Kristo, tukiyashika yale ambayo ametufundisha, tunaamini kabisa tutafika kule aliko. Na kabla ya kupaa kwake kwenda mbinguni alituambia, tazama mimi nakwenda kuwaandalia makao, ili pale nilipo mimi nanyi muwepo. Tutaweza tu kufika tukitambua kwamba yeye ndiye ukweli. Yeye ndiye ukweli kwa sababu gani? Ametufundisha kweli zote zinazotoka kwa Mungu, kwa sababu yeye mwenyewe ni Mungu. Kwa hiyo yote aliyotufundisha ni ya kweli, na tukiyashika yale yote ambayo Kristo ametufundisha, tunaamini kabisa tutafika kule ambako ametuandalia makao. Yeye ndiye njia. Hakuna njia nyingine ya kutufikisha kwa Baba wa mbinguni isipokuwa kwa njia ya Kristo. Tukimfuata yeye na kuyaishi yale yote ambayo ametufundisha katika maisha yetu, tukiwa watu wa uadilifu, watu wa upendo, watu wa mshikamano, tunaamini kabisa siku moja tutakutana naye huko mbinguni. Yeye ni uzima wetu. Yeyote yule anayeishi katika Kristo anao uzima. Na yeye mwenyewe anatuambia, tazama mimi nimekuja ili muwe na uzima na muwe nao tele. Hivyo tukiishi katika Kristo tunakuwa na uzima, kwa sababu yeye ndiye mzabibu na sisi tu matawi yake. Na hakuna tawi ambalo linaweza kuishi bila mti. Kwa hiyo yeye ndiye shina, yeye ndiye mzabibu wa kweli. Sisi tukijishikamanisha naye katika maisha yetu, tukilishika neno lake, tunaamini kabisa siku moja tutakutana naye huko ambako ametuandalia makao. Na uzima huo tunaupata kwa namna gani ambao Yesu Kristo ametupatia? Tunaupata huo kwa kulifahamu neno lake na kuliishi neno lake.
Na yeye mwenyewe ndiye mwanga wetu katika maisha. Na yeyote yule anayeishi katika mwanga hataona hofu kamwe. Tungejaribu kutafakari hapa asubuhi hii, ghafla lingetokea giza kwamba usimuone mtu aliye karibu au usione kitu chochote. Nafikiri kungekuwa na taharuki humo ndani. Watu wangeanza kupiga mayowe na kupiga kelele wakijiuliza ni kitu gani kilichotokea. Ni kwa sababu ya hofu tu kwamba giza la namna ya pekee limetokea mahali hapa. Hali kadhalika na katika mpokea Kristo ambaye ndiye mwanga wetu, tusipomfuata Kristo ambaye ndiye yeye anaziongoza hatua zetu katika maisha yetu, tutaishi katika hofu siku zote. Ndiyo maana ndugu zangu, watu ambao hawaishi kadiri ya mpango wake Mwenyezi Mungu, watu ambao wamejishikamanisha na mambo mengine ya ulimwengu, wanaishi katika hofu siku zote. Lakini tukimwacha Kristo akawa ndiye dereva wa maisha yetu, wala hatutakuwa na mashaka, kwa sababu yeye anajua ni wapi ambapo sisi tunatakiwa kwenda. Yeye anajua njia, yeye anajua anataka kutupeleka wapi. Lakini tukijishikamanisha na mambo mengine ya ulimwengu huu, tusipomfuata Kristo katika maisha yetu, tutaishi katika hofu na mashaka. Tukiweka matumaini yetu katika vitu vingine, labda mali, tutakuwa na mashaka siku zote, kwa sababu tutaanza kujiuliza, je, hizi mali zitakapoisha nitaishi namna gani? Je, hizi mali zangu ni nani ambaye ana mpango au ana hila mbaya na hizi mali zangu? Tutakuwa katika mashaka siku zote. Lakini Kristo akiwa ndiye dereva wetu katika maisha yetu, tukijishikamanisha naye hatutakuwa na hofu. Tutaenenda katika mwanga siku zote, tutaishi katika furaha siku zote. Hivyo ndugu zangu, siku ya leo tunaposherekea Bwana wetu Yesu Kristo kutolewa hekaluni, tutambue kwamba sisi nasi katika maisha yetu ni hekalu la Mwenyezi Mungu, ni hekalu lake Kristo. Tujiulize, je, tumemwandalia nafasi Kristo katika maisha yetu? Maisha yangu mimi na familia yangu. Je, tumempokea Kristo kwamba ndiye Bwana na Mwokozi wetu? Tumemwacha yeye ayatawale maisha yetu? Je, mimi natambua kwamba ni hekalu la Bwana? Na hekalu hili je, naliacha wazi ili Bwana wetu Yesu Kristo akae ndani yangu na kuniongoza katika maisha? Tumwombe Bwana wetu Yesu Kristo katika maisha yetu, ili siku zote mwanga wake utuongoze na atusaidie. Mwanga wake Kristo ukituongoza na kutusaidia katika maisha yetu, tutakuwa na amani. Tutakuwa na amani katika roho zetu na tutakuwa na amani katika jamii yetu. Amani ya kweli katika maisha inaanzia katika nafsi ya mtu. Amani katika jamii inaanzia kwanza na amani iliyoko ndani mwangu. Mtu asiye na amani ndani ya nafsi yake hawezi kuwapelekea amani watu wengine. Ukiwa na amani ndani mwako, utakuwa na amani na jirani yako. Ukiwa na amani ndani mwako, utapeleka amani hiyo katika jamii ambayo unaishi. Na amani ya kweli inapatikana tu pale tunapomfahamu Mungu wa kweli na kumtumikia Mungu wa kweli. Tumuombe Mwenyezi Mungu siku ya leo atujalie tuyafahamu mapenzi yake, tuiishi amani hiyo ambayo Kristo mwenyewe ametuletea. Bwana wetu Yesu Kristo alipofufuka aliwatokea wafuasi wake akawaambia, amani iwe kwenu. Kama Baba alivyonituma mimi, mimi nami nawatuma ninyi. Ndugu zangu, siku ya leo tunatumwa sisi sote tupeleke mwanga wa Kristo kwa watu wote ambao bado hawajamfahamu Kristo, waweze kumfahamu Mungu wa kweli na kumtumikia Mungu wa kweli, na mataifa yote waweze kuokoka. Kwa jina la Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu.